Ladies and gentlemen, welcome back to Hezbon TV guys. Don't try to swipe up this video. Rigathi Gachagua aliweza kutegwa wakati alikuwa akiweza kufanya ziara zake pale kaunti ya Narok. Unaona watazamaji wangu, barabara zote ambazo zilikuwa zikiweza kumpeleka pale Narok ziliweza kufungwa. Unaona watazamaji wangu, na sitaki kuswap video, na kama huja like video, ensure that umelike, na kama hauja subscribe, ni mara yako kwanza kupata channel ya Hezbon TV, ensure that umesubscribe, na kila habari ambazo tutakuwa tunazipata hapa nchini Kenya tutakuwa tunakufahamisha kwa muda unaostahili. Mtazamaji wangu, the former deputy president of the Republic of Kenya alizuiliwa, alikuwa amezuiliwa kuenda pale Narok kufanya kampeni zake. Unaona watazamaji wangu, na kumbuka huyu anajulikana kama Gachagua akifika pale Narok, kazi yake ni kufichua siri ambazo William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya, alikuwa akiweza kuzifanya. Sasa the former deputy president alikuwa akiweza kuzifichua. Unaona watazamaji wangu, nataka nikuwekee clip ukaitazame kutoka mwanzo hadi mwisho, then ukaniambia pale kwenye comment section kwa maoni yako, na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu sikiza.
Nimefika sijafika? Nimefika sijafika? Hii serikali ya Kasongo inaogopa mimi Riggy G, inaniogopa zaidi. Ati polisi zaidi ya 1000 Narok, ati wanizuie kufika Narok ndio niongee na watu ya Narok. Harambee! Harambee!